Mke wangu, nini unanifanyia mke wangu? Siku 5 tu ushafanya mambo kama haya, nikienda mwezi je? Mke wangu ni nani? Na kwa nini unifanyie hivi? Mke wangu, mimi nahangaika kwa ajili yako, yote nafanya kwa ajili yako wewe, ila tazama vitu ambavyo unanifanyia. Mimi nitaiweka wapi sura yangu? Nitamlilia nani kwa sasa? Mke wangu, kweli unanifanyia hivi kweli? Na nimefanya hivi, nimekuwa najua. Ukawa unajua kitu kimoja, sawa? Sijaenda safari mimi. Na nimefanya kusudi hivi kwa sababu niweze kuona mke wangu anaweza akaniresist muda wa kiasi gani na ashindwe kunichiti. Maana hapa nyuma nilikuwa sijakuona sawa hata kidogo, nilikuwa sijakuona sawa. Yote ambayo nilikuwa najifikiria kumbe ni kweli. Hivi wanawake mnapenda nini? Mke wangu, kitu gani ambacho umekosa kwangu? Umekosa nini mke wangu? Umekosa nini kwangu lakini? Hadi kunifanyia kitu kama hichi ndani kwangu mimi.
Mume wangu, naomba nisamehe. Mume wangu, ni ibilisi tu imenipitia.
Ibilisi gani? Ibilisi gani? Na imani huyu njoo Idrisa. Njoo Idrisa huyu. Nimejua tu wanawake wote sijui kisi mlivyo, sijui kisi mlivyo. Hadi mke wangu wa kwanza.
Vipi bro?
Safi sana sana.
Nakuona bro wangu.
Fresh.
Siku nyingi hata uwanjani au tena kutazama mechi bwana.
Ah, basi tunaweza mambo mengi.
Kazi zinakuwa nyingi siku hizi.
Nyingi sana, yani watu wanahangaika, yani sijui naweza kukwambia aje. Yani watu wanahangaika kweli kweli ndugu yangu.
Inaonekana
Yani hatari tu yani. Wao mtu anahangaika. Fanye kazi huko, kazi uvurugu nini, nafika nyumbani uvurugu ndugu yangu, inakuwa ni matatizo tu nzima tu yani.
ni hatari kabisa. Bro, lakini kuna jambo nilikuwa nataka tuongee kidogo, sababu jambo hilo ninalo siku nyingi lakini sikupati. Nilikuwa nataka nikwambie lakini sikupati, haonekani.
Jambo gani tena hilo? Jambo gani?
Kuhusu mke wako.
Mke wangu. Mke wangu kafanyaje?
Ndio. Lakini usinichukulie vibaya bro.
Ah, hapana, mimi sitakuchukulia vibaya, ningependa tu niweze kujua mke wangu afanyaje.
Bro, hili jambo nataka nikwambie, lakini usinishirikishe. Mchunguze mke wako vizuri. Mchunguze mke wako vizuri. Kuna uwezekano mkubwa ya kuwa mke wako anakuchiti.
Mke wangu mimi?
Mke wako ndio.
Mke wangu mimi?
Kwani naongea na nani hapa?
Hapana, hapana, hapana. Haiwezi katokea. Haiwezi katokea. Mimi namjua mke wangu bro. Sawa, mimi namjua mke wangu. Sikia nikwambie. Mke wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Sasa mimi nakwambia mke wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Sawa. Na mimi nina imani.
Kweli?
Sikia, mimi nina imani na mke wangu, sivyo? Na najua kwa hawezi kufanya kitu kama hicho. Mke wangu hawezi kunisaliti mimi. Maana hakuna cha nakosa kwangu mimi. Hata hichi kimoja nakosa kwangu, mke wangu hawezi kufanya hicho. Najua kama watu wanaongea sana.
Bro, mimi sina mengi ya kuongea. Tena kama unataka nikuhakikishie kama mke wako anakuchiti, mke wako Anakuchiti bro. Tena ambaye anatoka naye ni ule kijana ambaye tunaikaa naye pale maskani. Ule kijana wa ndevu nyingi, ule kijana ambaye anapenda kuwatengenezea simu zenu zikiharibika bro.
Sorry, ngoja. Yule kijana ambaye yuko na mandevu hivi?
Ndio huyo huyo. Bro, katika hii dunia usimwamini mwanamke. Japokuwa unasema mke wangu mimi namwamini, hawezi akaenda nje ya ndoa, nampa kila kitu, ila ushauri wangu, hata kama mimi sijaoa, wanakuambia hata kama hujaoa unaweza kumshauri yule ambaye ameshaoa bro. Chunguze mke wako vizuri. Usimwamini asilimia nyingi bro.
Acha mimi nifanye uchunguzi na imani usiwe na shaka na utajulikana kama wewe unaweza kuongea kivipi.
Na ndio nataka bro. Nisionekane kama mimi ni mchonganishi.
Wewe niamini mimi, sawa?
Oh.
Wewe niamini mimi. Mimi nitakutafuta.
Poa, hakuna shida.
Nikipata uhakika mimi nitakutafuta.
Sawa.
Sawa? Okay, poa. Mke wangu. Amina!
Abe.
Amina!
Abe baba.
Hebu kuja hapa. Mama uko wapi?
Mama ametoka tangu asubuhi hajaniambia alipokwenda.
What? Ametoka asubuhi. Yaani ametoka asubuhi. Mimi natoka na yeye anatoka, sivyo? Ah! Yaani tushakuwa sasa wanaume wawili hivi ndani kwangu hivi. Mimi nikitoka na yeye anatoka, sivyo? Alafu kingine, nani kakwambia uweze kufua boxer zangu?
Mama ndo ameniambia nitengeneze kila kitu kilichokuwa ndani.
Utengeneze kila kitu?
Kilichokuwa ndani.
Endelea na kazi. Mke wangu. Hebu njoo. Watoka wapi sasa hizi? Watoka wapi sasa hivi? Nataka nijue umekuwa wapi. Mchongo, sina kuuliza wewe, umekuwa wapi? Yaani hivi inakuwa mimi nikitoka wewe unatoka na wewe, sivyo? Sasa mazoea yamezidi. Sasa inakuwa dharau sasa. Yaani mimi nakuuliza unanikalia chini, sivyo mke wangu? Nauliza kwa mara ya mwisho, umekuwa wapi? Sina kwambia wewe. Hebu njoo, njoo, njoo hapa. Mimi nakwambia wewe, sikia. Kaa. Kaa hapa. Narudilia tena kwa mara ya mwisho. Njoo, umekuwa wapi? Umekuwa wapi nakuuliza?
Nimekuwa kwa mama mume wangu.
Ah? Kwa mama? Kwa mama? Unadhani mimi sijaongea na mama?
Nimekuwa kwa mama mume wangu.
Yaani hivyo unataka kucheza sana mimi? Dawa kwa moto. Dawa yako kwa moto. Endelea. Endelea. Yaani wanawake nyote kitu hichi kimoja. Wewe mwanangu, tunafanya hivi. Si unapenda udemu? Sasa nakuomba kitu kimoja, mchukue mtoke naye. Chukua kilichokuwa chako, toka nenda. Na sitaki kuona tena hapa. Talaka tatu nimekupatia.
Mume wangu nisamehe.